Bwana, juzi niliweza kukuletea story kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa kutumia Insta story yake ameweza kuposti bonge la mjengo bwana. Mjengo ule bwana akaandika tu caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba God is good. Watu wakachukulia na kusema kwamba ha, kumbe Tanasha Donna Oketch kanunua mjengo. Unaona kumbe Tanasha Donna Oketch kanunua mjengo. Sasa kulikuwa na maneno ambayo yanasambasambaa kwamba ule mjengo bwana wa Tanasha ambao aliposti ni kwa sababu sasa hivi ana new king bae in town. Yani Tanasha Donna Oketch eti kapata new king bae, na story ambayo ilikuwa inavuma na mimi naweza kukuletea, na mtu ambaye alitusanua alikuwa ni Karima Story, ambapo aliweza kuchukua moja kati ya picha ambayo Tanasha Donna Oketch alikuwa live pale kwenye Insta story yake na kusema kwamba huyo ndo mwanaume ambaye anatoka na Tanasha Donna Oketch. Nadhani hiyo story nilikuletea, kwa hiyo sina haja ya kurudia tena kusimulia. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch baada ya kuonekana hayo maneno ametapakaa sana mitandaoni na kuonekana kwamba ile nyumba ambayo aliweza kuiposti ni yake sawa, lakini amenunuliwa. Leo Tanasha Donna Oketch kwa kutumia Insta story yake pia ameweza kuandika ujumbe fulani hivi ambao ni mrefu kweli kweli. So unajua sasa hivi Tanasha Donna Oketch waga anaandika jumbe mbalimbali ambazo ni ndefu kweli kweli. Yaani haandiki jumbe fupi. Akiamua kuandika ujumbe anaandika ujumbe mrefu kweli kweli na unakuwa na maana au unakuwa na dongo fulani hivi kwa upande wa pili, au sio? Sasa ameandika kwamba ni huzuni kiasi gani kuona wanawake walio wengi hawawezi kufanya vitu vyao vikubwa na kuvimaliza wakiwa wenyewe kwa kufanya kazi kwa bidii na kujibrandi wenyewe pasipo media kusema kwamba huyo mwanamke aliyefanikiwa kuna mwanaume nyuma yake, au sio? Anasema kwamba ni huzuni kiasi gani kuona wanawake walio wengi, jamani naombeni hapa mtafakari kidogo. Anasema kwamba ni huzuni kiasi gani kuona wanawake walio wengi hawawezi kufanya kazi na kufanya vitu vikubwa. Yani hawawezi wakafanya vitu vikubwa kwa kufanya kazi kwa bidii na kujibrandi wenyewe bila media kusema kwamba kuna mwanaume kwenye mafanikio ya huyo mwanamke. Unaona, sasa Tanasha Donna Oketch kwa huu tu ujumbe ukifikiria ni kwamba baada ya yeye kuposti ile nyumba, watu wengi walisema kwamba ile nyumba amenunuliwa na mwanaume, au sio? Kwa anasema kwamba sasa ni huzuni kiasi gani kuona wanawake walio wengi wanashindwa kufanya vitu vikubwa kwa kufanya kazi kwa bidii na kujibrandi wenyewe pasipo media kusema kwamba maendeleo ya huyo mwanamke kuna mwanaume nyuma yake. Akasema kwamba mwanamke anaweza kununua gari, anaweza kununua nyumba, anaweza akafungua biashara kubwa sana akiwa yeye peke yake. Anasema kwamba mwanamke anaweza akanunua nyumba, anaweza akanunua gari, anaweza akafungua biashara kubwa akiwa yeye peke yake. Anasema kwamba lakini fikra za watu wengi sana mtaani na kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huyo mwanamke atakuwa na date na mwanaume ambaye ni tajiri au sponsor, au sio? Kwamba mwanamke anaweza akafanya vitu vikubwa, anaweza akanunua gari, anaweza akafungua biashara kubwa tu, lakini vile vile anaweza akanunua nyumba. Lakini fikra nyingi za watu kutoka kwenye jamii yetu wanaamini kwamba huyo mwanamke atakuwa na date na mwanaume ambaye ni rich man au rich guy, au tunasema kwamba ni mwanaume ambaye ni tajiri, au kwa jina lingine wanamuita sponsor. Wanasema kwamba kwa nini sisi wenyewe hatuwezi jamani kufanya vitu vikubwa? Anasema kwamba sisi tuko katika karne ya 21. Anasema sisi tuko katika karne ya 21. Anasema kwamba ile tamaduni ya kimapenzi bado ipo tena sana tu, yani kwamba mtu hawezi kufanya kitu kikubwa pasipo kutoa labda rushwa ngono, au sio? Ya, kama tunavyoona sasa hivi wanawake wengi wana biashara nyingi kweli kweli, lakini unakuta nyuma pazia anajiuza ni danga, au sio? Labda anaenda sehemu fulani anatoa uchi wake, alafu then anapewa pesa, au sio? Sasa anasema kwamba tabia kama hizo kwenye hii karne ya 21 ipo tena sana tu. Anasema kwamba ni huzuni, ni huzuni sana dunia. Anasema kwamba hii dunia ina huzuni, ina huzuni sana, baada ya kuona kwamba wanawake wengi hawawezi wakafanya vitu vyao wenyewe, hawawezi wakafanya vitu vikubwa, hawawezi wakafungua miradi, hawawezi akafungua, hawawezi akanunua nyumba, hawawezi akanunua gari pasipo kuletewa fikra kwamba huyo mwanamke ana deti na mwanaume, au sio? Kwa ni ujumbe fulani hivi ambao ukiutafakari, nimejaribu kukufafanulia hapo, ukiutafakari ni kwamba alikuwa anatoa maelezo kuhusiana na ile nyumba ambayo juzi aliweza kuiposti na kuandika kwamba God is good, na baadaye wakamzushia kwamba ile nyumba bwana, kuna mwanaume ambaye yupo nyuma ya hilo jambo, au sio?
Tanasha Donna Oketch ye mwenyewe tu hawezi kufanya kile kitu kikubwa kiasi kile. Ni story ambayo Tanasha ameamua kutusanua leo na kusema kwamba wanawake wanaweza, mwanamke yoyote anaweza, lakini binafsi amesema kwamba ni huzuni kuona kwamba wanawake walio wengi hawezi wakafanya kazi zao kwa bidii, hawezi wakafanya vitu vikubwa pasipo kushirikisha mwanaume katika maendeleo yao. Yaani hawawezi wanawake wengi kufanya vitu vyao vikubwa pasipo kumshirikisha mwanaume katika maendeleo yao. Lakini sasa Tanasha Donna Oketch bwana, Tanasha kweli ungetoka kweli bila Diamond. Sielewi, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba Tanasha kabustiwa na Diamond ndio maana hadi leo ameonekana kuwa at the peak huko kwao Kenya. Nasikia huko Kenya ndo msanii ambaye sasa hivi anaweza nikasema kwamba ni mwanamke msanii ambaye anafanya vizuri, au sio? Yaani moja kati ya msanii wa kike ambaye anafanya vizuri nchini Kenya. Kwa hiyo hiyo yote watu wanasema kwamba ni kutokana tu amebustiwa na Diamond. Laiti kama angekuwa mwenyewe, nani angemjua Tanasha Donna Oketch? Nani angemjua Tanasha Donna Oketch? Na hata hiyo EP yake isingeenda viral, ni kwa sababu tu alikuwa katika mahusiano na Diamond, ndio maana kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kikawa hot, au sio? Wengine wapo wanasema kwamba Tanasha asingefikisha hata hao followers kwenye ukurasa wake wa Instagram right kama asinge date na Diamond, asingefikisha hao masubscribers ambao anao kwenye YouTube channel yake right kama asinge date na Diamond. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukasema kwamba Tanasha amevuna kutoka kwa Diamond, lakini kwa sasa hivi anasema kwamba mwanamke anaweza akafanya vitu vikubwa bila kumshirikisha mwanaume au bila mwanaume kuhusika. Lakini kutokana na fikra ya kijamii ni kwamba huyo mwanamke ambaye anaonekana na maendeleo lazima tu media zinamvagaa na kusema kwamba atakuwa ana sponsor au atakuwa na mwanaume tajiri ambaye yupo nyuma yake. Ni kitu ambacho kimeweza kuleta utata, na mimi nimeona hapa kuna haja ya kumsogezea mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online ili na yeye aweze kusanuka. So unajua tena ya haya mambo ni kusanuana. Anasema nikisanuka na wewe pia umeshasanuka. Cha msingi kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa Together, unaweza ukabonyeza neno subscribe hapo chini ya kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza alama ya neno subscribe. Basi ukibonyeza na yenyewe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye, lakini usiache kudropisha comment yako hapo chini kuhusiana na huu ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch ameonekana kutusanua kwamba si kila mwanamke ambaye ana maendeleo kuna mwanaume nyuma yake. Si kila mwanamke ambaye ana maendeleo kuna mwanaume nyuma yake. Kuna wanawake wengine wanatajirika tu kwa nguvu zao wenyewe, kwa kufanya kazi kwa bidii, kujibrandi wenyewe na kufanya vitu vikubwa pia, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.